Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Global TV, moja kwa moja kutoka hapa Babati mkoani Manyara. Leo hii kuna changamoto ya foleni kwenye eneo hili ambapo panapatikana mafuta ya aina mbalimbali, petroli, diesel. Kuna kuwa na foleni na usumbufu wa hapa na pale. Hii ikielezwa kwamba ni changamoto ambayo imekuwepo takribani wiki moja sasa. Baada ya taarifa hii kuenea, basi tukaona tuendelee kuzungumza na wadau pamoja na vijana wa bodaboda ambao ndio watumiaji wakubwa wa vyombo vya usafirishaji kwenye mji wetu wa Babati.
Tumaini Sebastian Songo.
Hebu tuambie umekaa kwa muda gani?
Hapa nimekaa sio chini ya masaa mawili. Changamoto ya mafuta kwa mji wa Babati imekuwa ni kubwa sana. Sheli tunazo za kutosha. Shida kubwa hatuelewi kwa nini mafuta hayapatikani. Pili, kazi za wananchi zinashindikana kwa sababu sisi tunategemea mafuta kwa shughuli zote za shughuli zote za binadamu tunategemea mafuta. Na ukikosa mafuta jua kama shughuli zote zimekwama. Kuna kazi nyingi za kusafirisha watoto wa shule kwenda shuleni, mafuta hamna. Watu wanaenda kazini, mafuta hamna. Watu na mzunguko wa biashara, mafuta hamna. Sasa sisi tunachokuomba kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba swala hili la mafuta kukosekana ndani ya mji wa Babati ni kosa kubwa sana. Na ni kwa nini mafuta yakosekane kwenye mji wetu wa Babati na watu wateseke? Na biashara hii ni biashara halali na wananchi wote wanatakiwa kufanya shughuli zote. Na kwa nini swala hili linakuwa na mzunguko mkubwa ndani ya mji huu? Tunachokuomba kwamba swala hili lifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo ili wananchi wasikwame. Kuna wagonjwa wanatakiwa kusafirishwa kwenda hospitalini, kuna shughuli za mbalimbali za kutegemea mafuta kwa sababu mafuta ndio kila kitu. Kingine, inawezekana mafuta yanafichwa. Haiwezekani kwamba sheli zote zikose mafuta ibaki sheli ya Meru tu ndani ya mji wetu wa Babati. Kingine tunachotaka sasa, kuanzia sasa tunaomba serikali ifanye nini? Ifanye juhudi kwamba mafuta yapatikane kwa wakati, na kama wafanyabiashara wanafanya kwa makusudi wachukuliwe hatua za kisheria.
Naitwa James Faustini. Ase mafuta yamekuwa ni changamoto kubwa sana, maana kila siku tunateseka mafuta. Unakuta leo mafuta yapo, kesho mafuta hamna. Unakuta kuna wateja ambao wanaotupigia simu tuwapeleke wanafunzi shuleni au tukawafuate wanafunzi mashuleni kule mashuleni tuwapeleke manyumbani. Unakuta mafuta, yaani huyo mteja unamwambia kwamba mafuta sina. Sasa changamoto kubwa ni mafuta.
Kuhusu wateja vipi, wapo?
Wateja wapo, isipokuwa changamoto ni mafuta. Sasa kama mwenzangu alivyoongea hapa sasa, yani mafuta ni kama ni bei ipande, kama ni ishuke, kama ni kushuka ishuke tu, ili tujue kitu kimoja tunafanyaje. Wito wangu ni kwamba mheshimiwa kwanza, mheshimiwa atusaidie, sababu changamoto ya mafuta imekuwa ni kubwa sana kwa mji huu wa Babati.
Mimi naitwa Jackson Laurian Laurenti. Changamoto inasitisha, kuna kazi zingine kama vile za bodaboda, usafiri. Kwa hiyo kazi zingine tunashindwa kufanya kama vile usafiri. Kwa hiyo changamoto kama hizi zinaweza zikatatuliwa tu na serikali iangalie. Umeona eh? Kwa hiyo changamoto kama hizi na kwa huduma ni chache kama huduma za usafiri.
Wewe imekuathiri vipi kwenye shughuli zako?
Mimi kama hapa nimekaa masaa mawili. Mpaka sasa hivi sielewi kama mafuta napata sijapata. Umeona eh? Alafu imesitisha baadhi ya kazi. Kama hapa nimepigiwa simu mbili za wateja. Alafu bado kuna kazi zingine za kufanya. Mpaka sasa hivi imefika usiku, hatuelewi sasa hizi. Sheli Babati yenye mafuta ni moja tu. Umeona eh?
Naitwa Musa Isa, mwenyekiti wa bodaboda wa zamani we. Changamoto ya mafuta hatujaelewa serikali inatuchukuliaje, kwa sababu mafuta wiki hapo wiki hamna. Sasa sijajua shida ni nini ndani ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia.
Wito wako ni upi sasa kwa wauzaji wa mafuta?
Wito wangu wa uuzaji wa mafuta, mimi naomba tu mafuta aje kwa wingi, wasitubanie. Kama bei inapanda ipande, na kama inashuka ishuke, tujue. Sio kila siku mafuta hamna, mafuta hamna. Sasa tujue shida ni nini.
Bei ikoje?
Bei naona ni sawa, si 2815. Mimi naona ni sawa tu. Lakini kama inapanda basi ipande na mafuta yaje. Sio inapanda afu mafuta hamna.
Naona uko na kidumu hapo, hauni ni hatari kwako?
Ni hatari, lakini sasa nina bajaji. Bajaji imeisha mafuta kule Sinai. Nitakuja na bajaji mpaka huku. Kwa hiyo mnakule hamna mafuta na sheli ni moja tunayoitegemea ni ya Meru.
Imekuathiri vipi kwenye biashara zako?
Kwanza wateja wameshashuka, hawajanilipa nauli kwa sababu mafuta hamna.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.